Kwa kila kiumbe ambacho kinaweza kumsupport. Anajituma, anafanya mziki mzuri, watu wanampenda. So kwenye nchi yetu tuondoe mfumo wa kutaka mmoja ashuke mwingine apande. Tujitahidi kupromote watu wote, tu hata na wasanii hata 30 ambao wako kwenye level ya juu, ambao tunaweza tukawatuma kama nchi, kama bana sasa nendeni mkashambulie Nigeria, na wakaijaza Nigeria. Umeona bana? So nilikuwa niko na Diamond Platnumz akaniambia Baba Levo support 100% show ya Marioo kuhakikisha anapata watu wa kutosha ili aweze kuwapata moyo wa kuendelea kufanya kazi nzuri. Yes.
Kwa jinsi tunavyomtazama Marioo ni kijana wa namna gani na anaendelea kuwa wapi sasa hivi?
Sorry, naomba rudi nyuma kidogo.
Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kipaji, wana talent kubwa na ana uwezo wa kufanya mziki tofauti tofauti. Anaweza kufanya mziki wenye utoto ndani yake. Nadhani nikizungumza utoto ndani yake mnajua kuna mziki ambao mtu anafanya ili watu waimbe, wafurahi, na anaweza kaimba mziki wenye hisia ndani yake. Ndio maana ukisikia kama mamiamo manini ambao anagusa ndani, na anaweza kufanya mziki wa kufanya watu wa bang, watu waruke, watu wacheze, watu yani ki happen. So kwa upande wangu mimi naona ni mtu ambaye ni full package Marioo.
Okay, sawa.
Ulisikiliza ile interview ambayo Marioo alifanya pale kwenye media yenu?
Mimi nilikuwa niko kwenye media pia. Sasa sijui swali gani ambalo aliulizwa.
Kuna swali ambalo aliulizwa na akajibu kuwa kuna ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz.
Yes, mimi naijua ni ngoma amefanya na Diamond, amefanya mbele yangu, nimeona na naijua na ni wimbo mzuri sana. Yes.
Unaizungumziaje mpaka sasa hivi hatujasikia?
Hamjaisikia kwa sababu na hawajaiachia. Sasa mimi nyimbo ngoma sio yangu, mimi nitajuaje? Wao hawajaachia. Lakini hapa katikati Marioo ni kama kuna watu wanataka kumuingiza chaka la kutaka kuingia kwenye mtafaruku na Diamond Platnumz, lakini naona amestuka, amerudi chini na ameniambia wazi anamrespect Diamond Platnumz, na ndio maana umeona mpaka na mimi niko hapo. Angekuwa na chuki yoyote na Diamond ningemwachia mabango yake, mimi nikaendelea mambo mengine. Ndio maana hata sasa hivi amenipa, umeona hii ni all access, naweza kuingia popote.
Okay, sawa. Okay.
Umeona basi sio VIP, hii ni all access.
Okay.
Naweza kuingia mpaka sehemu anapobadilisha boxer zake nione boxer.
Okay, sawa bana.
Yeah.
Baba Levo, refer kwenye interview moja alifanya Marioo na blogger moja mkubwa sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Alizungumza jinsi gani ambavyo Diamond anamuinspire either si kimziki hata vile kibiashara.
Yeah. Yes.
Ile interview aliyofanya Marioo ili clear yote zile kauli zote kwamba maybe anatafuta beef, anatafuta kuforce. Nafikiri uliweza kusikiza yale maneno. Ni sawa kwa msanii kumaliza beef, kwa sababu tunaona Nigeria pia hata interview za Davido juzi kati wakati anajaribu kupromote albamu yake aliwazungumzia kwa mazuri wakina Burna Boy, wakina Asake mbalimbali, na pia alizungumza kwa Tanzania.
Yes, yeah. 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 Yeah.
Alichokifanya Marioo ni sawa ku clear beef na kumaliza kama hahitaji kuwa na ugomvi na mtu yote.
Kwa upande wangu mimi kwanza Marioo hiyo bifu asingeiweza. Bifu na mtu kama Diamond Platnumz ni bifu ambayo inakukausha kila kitu. Inakukausha kifedha, inakukausha ki material, inakukausha kimashabiki. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye vita ambayo itakumaliza. Kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye tayari ameshawekeza nguvu kubwa kwenye industry, ana mtaji wa kutosha na vitu kama hivyo. Angalia waliojaribu kuenda naye battle to battle, waliishiwa. Umeona vizuri? Kuna mmoja alienda naye Diamond akienda Mwanza, yeye anaenda Dodoma. Diamond akienda Dodoma, yeye anaenda Mwanza na kila kitu. Mwisho wa siku alisema anaumwa. Aliishiwa hela. Kwa hiyo iko hivyo. So mimi napenda kuona Diamond, Marioo, Harmonize, Rayvanny wanafanya kazi kwa pamoja, wanakuwa wote kwa pamoja ili tuweze kupata timu nzuri ya kuweza kupambana huko mbele. Umeelewa vizuri? Lakini hii kusema kwamba tumshushe Diamond apande Marioo au tumshushe Marioo apande Harmonize, tumshushe Harmonize apande Rayvanny, hiyo mimi kwa sasa hivi siitaki.
Okay, sawa. Tukienda Nigeria.
Lakini kama mtu akitaka kumshusha ndugu yangu Diamond Platnumz, kabla hajamshusha atakuwa ishaishusha roho yangu, nafsi na kila kitu changu.
Okay, sawa.
Yes.
Tukienda Nigeria wasanii waga wanapeana space kidogo kwenye kuachia ngoma. Ukiona Asake ametangaza kutoa ngoma, basi hata kama Joeboy alitakiwa kutoa ngoma tarehe 12, hataweza kufanya hivyo. Kibongo bongo, hasa Marioo jana alizungumzia Mbosso kutoa ngoma kati yeye Marioo ametangaza kutoa EP yake.
Yeah. Yeah.
Alikadhalika leo Rayvanny pia ametoa ngoma siku ya leo.
Yeah.
Ngoma karibia mbili hivi amefanyia double release by the way na Harmonize pia.
Najua.
Design kama wasanii wenyewe wanajitengenezea uhasama kwa sababu what if
Hakuna uhasama wowote ndugu yangu. Sema wewe tu mwandishi wa habari unapenda sana kuongea. Hakuna uhasama wowote. Sikia nikwambie, kwa sasa hivi bado hatujakaa as a team. Yaani bado wasanii wa Bongo Flava hawakai pamoja. Ni kila mtu anafanya vile ambavyo anaona yeye kutetea sanaa yake, kutetea ugali wake. Lakini hapo mbeleni tutakapokuja kukaa kwa pamoja, kukaa kama kikundi kimoja, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza hilo la unaachia Marioo basi kwa ngoni kuachia gap na kila kitu. Kwa sababu mko as a team.
Kwa sasa hivi kila mtu anaupigania mkate wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kujua huyu tarehe yake amepanga lini na huyu tarehe yake amepanga lini. Na hawaogopani kwamba wewe Marioo ukitoa na Mbosso atatoa, kwa sababu kila mtu ataenda kupata mashabiki wake na Rayvanny atatoa. So lakini ndio maana nashauri kwamba lazima hao wasanii tukubaliane, tuje tukae, tuwe tupikwe chungu kimoja. Hapo itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuachiana magepu. Lakini kwa sasa hivi hilo bado halijafanikiwa, ndio maana umeona wanapandikiziana. Hata mimi mwenyewe nadhani next week nitaachia wimbo wangu mpya. Nitaachia bila kujali nani anaachia, tutapambana huko huko YouTube. Hey, sasa unafanya nini?
Hata kama Nasibu ataachia.
Eh?
Hata kama Diamond ataachia.
Kwa sababu Diamond nitakuwa niko naye, atakuwa ananiambia kabisa kama ndugu yangu hapa usiachie. Diamond niko naye kila siku, lakini tofauti na Diamond sioni kimburugutu yoyote ambaye anaweza kunizuia.
Okay.
Yeah.
Sawa, sorry, naomba nimalize ile mara moja. Tukiangalia levels za internationals, kwa mujibu wa Nigeria wenyewe wametuzidi bao wa Tanzania kwenye level international kwa sababu kuna raia wengi sana kule wao wako wengi wa ghaibuni.
Yeah, sawa. Sawa.
Diamond ni giant tayari Afrika.
Yeah.
Unafikiri kitu gani ambacho kifanyike kwa wasanii kama kina Marioo, kina Jay Melody, kina Mbosso kupenya levels international? Kwa ulivyokaa na Diamond experience na alivyokuadisia, hebu wape kidogo kitu ambacho nafikiri ili tutaweza kupenya kwa complicate na West Africa kiujumla.
Mimi nadhani wa Nigeria kwanza kinchi wako wengi, kinchi. Lakini kinachotuponza sisi wa Tanzania kila siku nimekuwa nazungumza ni Kiswahili. Umeona bana? Kiswahili kinatuponza sana. Wazungu wakisikia tunaimba Kiswahili wanasikia kama tunaimba Kiruga tu, hagabodeshe keboda mboda deke tunumbodokolo segedogo magadaga, hawaelewi ni kitu gani kinachoimbwa. Ni kweli tunapaswa kupromote Kiswahili, lakini tunataka tukipromote Kiswahili kwa Kiingereza. Sijui kama utanielewa.
Nakuelewa.
Tunatakiwa tukipromote Kiswahili kwa kutumia Kiingereza.
Okay.
Hiyo nadhani sijui kama unanielewa vizuri. Ni kama namna ambavyo tunafundishwa, tunaelekezwa lugha zingine kwa Kiswahili, kama maana hili neno kwa Kiswahili ni hivi, lakini kwa Kiingereza ni hivi.
Nakusoma.
Na sisi tunatakiwa tukipromote Kiswahili kuwafundisha wazungu kwamba hili neno kwa Kiingereza ni hivi, lakini kwa Kiswahili ni hivi. Lakini kwa kuacha kuimba Kiingereza tutakuwa ngumu sana kupenetrate kwenye nyimbo za watu. Na umeona kama Harmonize anajitahidi, kuna ile kama Amosingo, si vitu gani gani, ni ngoma ambazo zinaweza kupenya international.
Zina penetrate, yeah.
Nadhani unanielewa vizuri. Yeah.
Okay, sawa, okay, sawa.
Okay,
Hapo pako na swali.
Baba Levo, leo tunaona Element kuna tukio la Mendes ana birthday pale, lakini pia hapa kuna issue ya Marioo na umeweza kuavoid hapa.
Yeah.
Hii una maintain vipi huku na kule?
Mimi nafanya kazi ya Marioo kwa sababu nimelipwa kufanya hii kazi. Umeona bana, nimelipwa lakini pia nimeamua kumsupport Marioo. Mendez hajanilipa na ana shughuli yake, lakini nikimaliza kwa Marioo nitaenda. Siwezi kuacha mkataba ambao nimesaini huku nikaenda jela kwa sababu ya birthday ya Mendez. Umeona bana? Yeah, that is. Labda Mendez angemrudishia Marioo hela zake, lakini all in all Mendez ni bosi wetu kupitia WCB, na mimi naamini 100% kwamba ana watu wa kutosha na anajua namna ambavyo alipromote, kwa sababu hakunipigia hata simu wala hakunitumia hata bango kwa Baba Levo na bango langu ili post la birthday. So aliamini yeye anaweza kumudu hilo situation. Marioo ameniita, tumekaa vikao na kila kitu, na akanipa nafasi ya kuwa promotion manager. So kwa nini niende kwa Mendez kwenye birthday?
Okay, sawa. Umesema ili tuende international lazima tujue lugha ya Kiingereza.
Yeah.
Tukiangalia Nigeria wana lugha yao ya Kiingereza, Igwe, sio Igona Bina na nini. Jamaica wana slang English. Kibongo bongo, je, kuna haja sisi ku create sasa English yetu kwamba bana this English ni ya kibongo?
Hamna cha kucreate, tuimbe hichi hichi ambacho tunakijua nawe. Hichi hichi Kiingereza kinachojulikana.
Okay.
Ukiiga mambo ya slang na kila kitu hayana maana. Hichi hichi Kiingereza chetu ambacho tumeona ndugu yetu ameimba Rayvanny, anaimba, kuna nyimbo zake anaimba za Kiingereza. Tumeona Single Again, Harmonize, Alikiba, tumeona Diamond Platnumz.
Single Again, Alikiba Give Me That.
Hizi hizi wanazofanya ndio hizo hizo.
Okay.
Mawanda, unadhani unaelewa.
Kidogo kidogo Baba Levo, nikurudishe kwenye interview ambayo alikuwa anafanya Marioo juzi hapo ndani ya Wasafi.
Yeah.
Aliongelea pia kuhusiana na utofauti, aliulizwa kuhusiana na utofauti wowote ambao upo kati yake na Mbosso.
Yeah.
Akasema kwamba yeye mwenyewe pia anashangaa kwamba kumekuwa kama na sintofahamu kati yake, lakini pia vile vile ameshangaa hata mara chache akikutana naye.
Hakuna utofauti wowote kati ya Marioo na Mbosso. Ni watu wanafanya biashara moja. Mnapofanya biashara moja, mjue kabisa kwamba kutakuwa kuna mvutano wa wateja, kuna mvutano wa kibiashara, ni mvutano wa kawaida kabisa. Wewe unauza maharage na mimi nauza maharage. Kwa hiyo kila mtu ana mbinu zake namna ya kuweza kuuza hayo maharage. Hayo maneno nimwambia hata Nandy juzi. Nandy amekaa akaona hisi kama Zuchu sio hivi, nikamwambia wewe na Zuchu mnafanya biashara moja. Kwa kivyovyote vile lazima kuwe na mvutano kati yako wewe na Zuchu, kwa sababu wewe kama unauza ubwabwa na Zuchu anauza ubwabwa, kwa wote mnataka watu wale ubwabwa. Kwa hiyo kila mtu atatumia mbinu yake kuweza kufanya watu waweze kukula ubwabwa wake. That's enough. Lakini mimi ninavyojua hamna msanii mpole katika hii nchi kama Mbosso. Mbosso ni mpole, haongei.
Yani unaweza kujua ni Hanangwa tu mmoja, lakini mwingine mtu mpole namba 2 ni Marioo. Marioo unaona anaongeaga na nani? Ni mtu ni mpole mpole tu, kaweza tu labda mambo ya dhuluma labda ya dem na vitu kama hivyo, lakini vitu vingine unaona ni mpole mpole. So that is yeah.
Kumbe Marioo anadhulumu mademu.
Eh.
Kwa kamdhulumu nani ude?
Sasa Baba Levo.
Ah, sijui hiyo nani wewe hamjui. Yeye hamjui ndugu yangu, tuendelee baba.
Sasa Baba Levo, hatukatai kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni ngazi kwa wasanii wengine hususan new generation, kwa sababu aliweza kupiga collaboration kipindi ambacho wasanii wa Tanzania ilikuwa ni ngumu kupata collaboration za wasanii wa nje. Sasa hivi watu wengi wanalizungumzia hilo swala kwamba kwa nini Diamond asiwe daraja kuwasaidia hawa generation kupata collaboration za nje.
Ili mtu awe daraja kwako lazima uwe na respect, umheshimu na umpe heshima hiyo. Wewe ukisema kama unaweza kumzidi, unajua kumzidi na kila kitu, sasa kuacha uende mwenyewe. Lakini ili uweze mtu aweze kukubeba lazima umrespect, kwamba ndugu yangu, naona wewe unanizidi kwenye hili, naomba unisaidie twende. Lakini ukijifanya gangwe, unaachwa na ugangwe wako. Magangwe wengi huwa wanaanguka kwa sababu wanaachwagwa na ugangwe wao, mwisho wa siku wanafeli.
Okay, sawa. Naomba tumalize na hii.
That is yeah. Tumalize.
Alikiba by the way amefanyia interview leo na ameweza kwa press kwamba yeye ni msanii ambaye anasikiza ngoma za Harmonize, Diamond na nini. Hiki kitu ambacho amekishape pia kwamba inapaswa kwamba wasanii sawa, mashabiki wanajaribu kutengeneza kama tuna beef, lakini sisi kama sisi tusapotiane wenyewe kwa wenyewe, wasanii kama wasanii.
Yeah.
Umekipenda hicho kifanya Alikiba na kuweza kuweka wazi kwamba anamsikiza Diamond, anamsikiza na Harmonize.
Yes, kwa Alikiba alikuwa amechelewa sana kufanya hili jambo. Nadhani this time around inabidi atumie nguvu kubwa kuweza kulifanya likae level, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya wasanii nguzo kabisa wa muziki wa Bongo Flava kwenye nchi yetu ya Tanzania. Umeelewa vizuri. So kama anasimama kwenye kuweka usawa, inawezekana hiyo nafasi kwake iko wazi kabisa na kufanya Bongo Flava ikae iko sawa sawa. Na mimi Alikiba na Diamond niliwashangaa sana wakati ule wa mvutano na kila kitu, kwani muda mzuri wa kupiga tour nchi nzima, wakachukua hata bilioni 3-3 wakapiga nchi nzima, wangepata nadhani naamini kama wangekuwa wanajaza viwanja kila wanapokwenda. Umeelewa vizuri. Sasa kuna muda itafika ili bifu litakuwa halina maana yoyote na hawawezi kupata hela tena kupitia haya mabifu ambayo wako nayo. Lakini all in all, kwa mimi nataka wasanii wote wa Bongo Flava to focus kwenye mziki wa singeli.
Na hapo hapo kwenye muziki wa Singeli.
Nataka wasanii wote Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo, Jux, wote wasanii tu focus kwenye mziki wa singeli ili tuweze kwenda kujaza kwa wazungu.
Okay.
Vinginevyo tutajichemsha.
Sawa.
Hii miziki mingine ishaonekana ni ngumu kujaza.
Okay, sawa.
Singeli itajaza. Nawaambieni ukweli leo hii kwenye show ya Marioo hapa, nawaambieni wasanii wenzangu, tugonge masingeli, mangoma ya kukimbia. Wazungu hawajui kucheza, wanapendaga tu atikisike, na yale mangoma yanatikisika. Singeli ukifanya hata hivi unacheza hivi, kwa hiyo wazungu watacheza.